Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala na tunaomba rehema na amani zimfikie sana mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, Mtume Muhammad na ali zake, swahaba zake na wafuasi wake. Masha Allah, wale ambao wamejua umuhimu wa kushikamana na mwenendo wake, basi Mungu atujalie katika hao toka sasa mpaka mwisho wa maisha yetu inshallah, hivyo mpaka kiyama. Kuna ndugu yetu mmoja aliniuliza, lakini kwa faida ya wengi akapendekeza kwamba ikiwezekana hichi kitu kizungumzwe kwa uwazi kiasi kinaweza kikamfikia mtu yoyote akakisikia. Yeye alichouliza, je, hawa mashehe zetu sisi wanapokufa tunakuwa na huzuni kubwa sana na vilio vikubwa sana, huzuni, majonzi makubwa sana. Tunafanya sawa? Maana siku hizi kila kitu bidaa, kila kitu bidaa. Je, wako wenzetu ambao kama sisi walihuzunika hivi, wakalia hivi, wako. Nikamwambia chochote mtu anachofanya katika dini ni sawa, cha muhimu asifanyaje? Asivunje sheria. Sasa je, kuna mfano tunaweza tukachukulia sawa? Nikamwambia kifo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kinatosha kuwa mfano wa huzuni na majonzi yaliyopitiliza, lakini katika mstari wa sheria. Maswahaba walikufa, walozirai wakaamka kesho yake mbali, walopata wazimu wengine mbali. Hiyo ni huzuni kwa kawaida. Mtu mwema ambaye ni tegemeo la watu katika kuwaelekeza njia za kufika wanakokusudia katika mistari ya kumwelekea Mola wao, huyu mtu anaingia katika mioyo ya watu kwa viwango vikubwa sana. Kwa hiyo siku akifa unakuwa ni msiba wa ulimwengu, kwa sababu ulimwengu umekosa faida ya mtu aina yake kwa ajili ya kuwasimamia viumbe wa Mwenyezi Mungu, kuwaelekeza kwenye njia zake. Huyo ndio maana anaitwa alim. Kwa nini haliitwi jina hili mtu yoyote? Hapana. Kwa hiyo anakuwa mfano mwenyewe wa Mtume. Lakini sallallahu alaihi wasallam, tuje sasa kwa watu wa kawaida ambao nao wana hali zao na daraja zao na makamati yao na kujulikana kwao na kufahamika kwao tangia ilmu, muashara mzuri na viumbe na juhudi yake pia katika kuwafundisha. Sawa, tufanye nani ambaye labda wewe ukisikia habari zake unaweza ukaona huyu kama alifanyiwa haya, basi na sisi bila shaka tutakuwa hatukupotoka kuwafanyia mashehe zetu, viongozi wetu, wasimamizi wetu, walezi wetu kama haya. Sijui kwa nini huyu bwana akamchagua Ahmad ibn Taymiyyah, kwa kweli sijui, lakini yeye kasema mimi ningependa unipe historia mukhtasari ya kifo cha Ahmad ibn Taymiyyah, kwa sababu mimi ninamjua ndo katika watu waliokuwa na msimamo ngangari kwa mujibu wa imani ya yule bwana alioniuliza, kwamba ninamjua ni katika watu waliokuwa na msimamo ngangari kwa mujibu wa imani yake, kwamba alikuwa hataki huyu bwana kitu kiende kinyume na namna anavyofahamu kwamba hii ndo sawa. Je, imekuwaje kwake yeye? Nikamwambia basi inshallah nitalionyesha hili kwa mukhtasari, maana hii dunia sasa hivi vitu vinatakiwa viende chap chap. Sawa? Mukhtasari, ufupi ufupi kiasi mtu anaelewa. Maana watu wako busy sasa, maisha yamewapiga sana watu. Ukimkalisha mahala masaa mawili matatu unahubiri dini tu, unaweza shangaa hicho kitakachotokea. Wanaondoka mmoja mmoja kama watoro. Unaweza kuja kushangaa kama utabaki na mtu hapo kakaa, basi ujiangalie, usije ukakuta una kitu chake anakingoja labda. Umekalia kimkeka chake hapo msikitini, anasubiri unyanyuke achukue kimkeka aondoke, nao umekazana. Basi ndo hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufanyie sahari ili alau tunapokaa sehemu kama hizi tupate kuthubutu na kutulia. Kwa hiyo nakisoma kwa mukhtasari kifo cha Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah. Ni kirefu sasa, lakini mimi sina wakati mrefu sana na mambo ni mengi sasa hivi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufanyie sahari.
Huu ufupi na uwe na faida na watu waelewe. Ni vizuri lakini kufuatilia maisha ya watu na historia yao, kwa sababu kumjua mtu haswa alizaliwa wapi, lini, kapita huku na wapi katika elimu zake, uchamungu wake, mapokezi yake nani, kunasaidia pia wewe kuwa na maamuzi sahihi juu yake. Inakuwa hivi. Kwa hiyo nitasoma hichi kitabu kwa ufupi. Yeye kaandika kwa kirefu sana, mimi nitasoma kwa ufupi, lakini yale yalokuwa muhimu sana na ya lazima, kwa sababu kilichopendekezwa hapa kizungumzwa ni kifo cha imamu huyu. Hichi kitabu kinaitwa Al-Bidayatu wan Nihaya. Hizi juzu zimewekwa mbili mbili, kwa hiyo hii ni juzu ya 7 ambao pamoja na ya 8 humu humu. Mimi nitasoma upande ambako juzu ya 8 iko kwa mujibu wa kitabu hichi, chapa hii. Hii chapa hii. Kwa hiyo ni kitabu, huyu ni mwanafunzi wa Ahmad ibn Taymiyyah. Sawa? Ni Al-Hafidh huyu bwana Imaduddin Abil Fida Ismail ibn Kathir, ni Mkureshi, mtu wa Damascus, Syria asili yake. Kitabu chake mashuhuri kinaitwa Al-Bidayatu wan Nihaya. Huyu ni katika wanafunzi wa huyu bwana mkubwa Ahmad ibn Taymiyyah. Kwa hiyo ina maana tunachukua taarifa ya kifo cha bwana huyu kutoka kwa kinywa cha mwanafunzi wake. Nasoma mlango unasema dhikru wafati Sheikh Taqiyuddin Ibn Taymiyyah, kutaja kifo. Mlango unataja kifo cha Sheikh Taqiyuddin Ibn Taymiyyah. Huyu bwana huyu naye anatupa riwaya. Haya kayatoa wapi? Huyu mzee Ibn Kathir. Huyu ni sahibu tafsiri. Ndio bwana mwenye tafsiri ya Ibn Kathir. Ana vitabu vingi sana. Maana ni katika wanachuoni wakubwa. Anasema khala Sheikh, amesema Sheikh Alamuddin Al-Barzari. Sawa, anamnakili huyu Sheikh Alamuddin Al-Barzari fi tarikhihi. Haya yeye anasema kayachukua katika tarehe yake. Yule bwana Al-Barzakhi ana kitabu cha tarehe, kwenye masimulizi yake ya tarehe katika kitabu chake huyu bwana ndo amechukua nakala hizo. Anasema wa fi lailatil ithnaini, katika usiku wa kuamkia Jumatatu, ala 20 min Dhulqada, mwezi 20 katika mwezi wa mfunguo 2, tarehe 20 katika mwezi wa mfunguo 2, unaitwa mfunguo mbili, mfunguo mbili sijui, lakini tumezoea hivyo. Kwa hiyo mfunguo mbili au mfunguo mbili haya, lakini kwa maana ya mwezi Zulqada kwa Kiarabu ambao unafuatia kutoka Shawwal. Tufia, katika tarehe hii alifishwa Sheikh Al-Imam, Imam Al-Allama, mwanachuoni wa ajabu, bingwa yani, Al-Faqihi, mtaalamu wa sheria, Al-Hafidh, bingwa wa elimu ya hadithi, Al-Qudwa, kigezo cha wengine katika masuala ya ufahamu kwenye dini na namna ya kuendesha mambo Kiislamu. Sheikhul Islam, huyu Sheikhul Islam, shekhe wa Uislamu, hichi ni cheo na daraja yake katika makamati yake kidini. Taqiyuddin Abul Abbas, Baba Abbas Ahmad, huyu ni bwana Ahmad bin Sheikhina, mtoto wa shekhe wetu al-Imam al-Allama al-Mufti, imamu mwanachuoni mkubwa, naye ni mufti, mtu wa kuyamalizia kazi majukumu au masala ya Kiislamu, anaitwa mufti. Manake ukienda na swala la mushkeli wowote katika masala ya kisheria, yeye analimaliza, ndo asili akaitwa mufti, maana anaweza kumaliza mishkeli ya watu katika ufahamu wao wa masala mbalimbali ya dini. Abdallah ibn Abil Qasim Ibn Taymiyyah Al-Harrani, mtu wa kitongoji cha Harani, thumma Dimishqi, kisha mkazi wa mji wa Damascus. Biqilati Dimishqi, sawa, katika eneo la mji wa Damascus, allati kana bilqaati allati, Sawa, bilqaati lati, katika mahabusu ambayo kana mahabusan fiha, amefungwa hapo, alifia hapo. Qaa ni eneo ambalo mtu anawekwa peke yake kwa sababu fulani. Kwa hiyo huyu bwana alifungwa, lakini alifungwa jela ya peke yake. Ndio maana hapo alipowekwa panaitwa qaa, sehemu ambapo mtu kafungwa lakini kafungwa peke yake, au kazuiliwa lakini hana wenzake, amewekwa peke yake. Insha Allah tuwe pamoja kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuafikisha na kutuwezesha, twende hivi hivi hatua kwa hatua mpaka kila kitu kitaeleweka na kila mtu ataeleweka. Lakini nakuomba ndugu yangu mtazamaji, mheshimiwa, rafiki yangu kipenzi, jamaa yangu, sahibu yangu katika masuala ya dini, na tunayekwenda pamoja katika kulifikisha lengo kule tunakokusudia lifike, yani kwa Mwenyezi Mungu salama. Usikose kipindi kinachofuatia. Insha Allah tuwe pamoja. Wassalamu alaikum.
Ya Bashiru bashirina ya Allah bil karamati wa ridha